Taratibu kinyume na sheria, ajiandae kuirudisha mapema ardhi hiyo. Ninasema kwa dhati na mtanisamehe, inawezekana wengine wako hapa, lakini jipange ardhi hiyo ya kwetu kuturudishia. Kama hamyataki na kama hamkunituma hayo, mtasema wenyewe, lakini madamu nalitaka nitalisimamia ili tuipate ardhi yetu tuweze kupanga mambo yetu. Tunataka kujenga sekondari na ikibidi tunahitaji kujenga na shule ya msingi nyingine. Tunahitaji kuwa na maeneo ya kuwekeza. Kuna wawekezaji wanakuja, hawaji tuwatafute waje, ili tuweze kuongeza vipato vya serikali yetu. Tutawaweka wapi? Na kuna wengine wanajiita ni wawekezaji, kumbe wamehodhi mapoli afu wameenda kulala nyumbani kwao. Kama wapo wa namna hiyo, wajiandae kutuachia ardhi zetu ama wawekeze. Kutokufanya hivyo maanake umevunja mkataba. Rudi kwenye mkataba, rudi kwenye masharti, tukubaliane, tekeleza kile ulichokipanga. Lakini kuhodhi ardhi alafu ikabaki vile vile, hakuna uwekezaji wowote unaoendelea kwenye eneo hilo, hapo umevunja mkataba, labda kama tulikubaliana hivyo. Lakini kama sio, rudi kwenye misingi ya utaratibu ili tuende sawa. Si imani na dira ya Chama cha Mapinduzi kilichonipendekeza mimi kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Na hayo madamu mtayataka, nitayasimamia. Mkiyataka, mimi nitayasimamia. CCM oyee! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme, pengine nihamasishe kama kiongozi, tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari ya magonjwa ya milipuko. Tumeelezwa habari ya magonjwa mbalimbali yaliyo kwenye jamii zetu. Tuendelee kuchukua tahadhari. Akili ya kuambiwa unaongeza, alituambia mstaafu, ongeza na ya kwako. Usidharau, dharau mwiba mguu wote tende. Endelea kuchukua tahadhari.